Wazuri zaidi kwa maana ya kukusanya points
Hata kama una vingi, kama unaamua yani
Hata kama una
nyingi,
scenario kwamba nataka
PC,
wamekuwa wakifanya vizuri.
tu niwe salama, kwa una balance na hiki na hiki na hiki.
Unajua Algeria, Belouizdad sio ndo klabu yao kubwa.
lakini pia hata vikipotea unaweza ukadai.
Mm.
Simba na Yanga za Algeria ni Usma na
Lakini pia haukatazi kwenda navyo, ila maana yake hapo unakuwa
Wewe wakitaka kukufanyia nongwa,
MC Alger Mouloudia. Kwa MC Alger na USM Alger, hiyo ndo Simba na Yanga.
ndio maana nakwambia usipopigiwa muhuri, maana yake una either uwe salama usiwe salama. Kwa bora utaibiwe muhuri.
Lakini klabu hizo mbili
Ila kiufupi sisi
Mm.
sio klabu zenye mafanikio zaidi ndani ya Algeria.
sio ila Azam TV ndo
Mhm.
Timu yenye mafanikio zaidi hizo MC na Usma zinatokea Algeria, yani
sababu mimi walivyonipa ile live hiyo akaniambia nenda nikaiandike.
Ndio.
amini Algiers, mji mkuu,
Na sio yao.
Ndio.
kama wewe hujawahi kuandika
sawa.
Mhm.
Alafu kuna mji unaitwa Tizi Ouzou,
Sijawahi. Hiyo live nilienda kuandika kwa
ni mbali
siku
sababu ni yako.
kilomita zaidi ya 700
kuramba ndio utajua kuandika.
Tizi?
Uzi
Unaiacha
Na hapo
kutoka Algiers
mpaka mechi inaisha, unarudi
Mhm.
kufika huko
imagine
unaondoka.
ndio inakupatikana klabu inaitwa JS Kabylie.
nimeandikisha pia live hapo kwa Azam management.
Mhm.
Tunauliza ambao
Kabylie ndio timu iliyofanikiwa zaidi ndani ya Algeria, yani ndo GOAT, ndo
mpaka kule, si ndio?
Mhm.
godfather, ndo greatest club of all time
Tunaenda mpaka maana wakikuuliza
Mhm.
ndani ya Algeria.
unawatolea kibali cha kuingia, kwa sababu ile live view maana yake wewe
Mm.
Umetosha au?
unapangwa kwenda live.
Bado haijatosha, tuendelee.
Bado.
Kuingia live kwenye
Chris Madini,
Geukia huku basi Mzinga.
Threat player ni nani?
Mm?
lakini ile kamera mimi naweza kupiga picha kama
CR
Mzinga.
threat player wa CR Belouizdad anaitwa Abdurrahman Meziane.
mtalii.
Mhm.
Abdurrahman Meziane
Huo ndo wa kuchungwa.
Mm.
wa kuchungwa, lakini na sidhani kama atapewa nafasi ya kucheza.
Kwa nini?
Alimess up na kocha Sead Ramovic. Juzi hapa kuna mechi walicheza.
Wewe amekataa kumpa hai eh?
Ingawa ka apologize, kaomba radhi, lakini sidhani
Ni mpumbavu huyo sasa hivi.
sasa
Mm.
kama Ramovic atamtumia tena. Sababu nimeona mashabiki wanamcriticize sana Meziane.
Mm.
Yaani Meziane wanamcriticize, anaonekana kwamba hana mapenzi na Belouizdad kwa wanavyotafsiri.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu Belouizdad sio timu ya mashabiki wengi, yani sio timu ya Algeria wenyewe kwa maana ya namba kubwa ya mashabiki. Nimekwambia namba kubwa ya mashabiki ipo kwa Usma na MC Alger.
Mm.
Kwa hiyo Belouizdad ni timu ya mabwenyenye.
kwani kama Azam, kama
Mhm.
Yaani iko kitongoji cha Belouizdad watu wana mkwanja, wameweka pale.
Azam,
Mhm.
Ndio hivyo hivyo tu.
kama Azam,
Yaani hujakosea.
Yaani kama nani?
kama Azam
Hii kuonga la comment.
Eh.
Yaani kwa mfano football ya Tanzania, Simba na Yanga ndo zenye namba kubwa mashabiki, alafu Azam ndo timu mpya, sawa, wanatengeneza ufalme wao na wenyewe, kwa hiyo wanachukua mashabiki taratibu, kwa hiyo wana fan base lakini ndogo, ushaona, ukilinganisha na hayo majiant.
Mhm. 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 Mm.
The like of Sundowns, Mamelodi.
Mm.
Mamelodi sio timu ndogo, ni timu kubwa ya miaka mingi, lakini miaka hivi karibuni ndio imeonekana kufanya vizuri zaidi.
Ndio.
Walishafanya vizuri tangu 2001 walishacheza finali ya Champions League.
Mm.
Lakini baada ya Motsepe 2004 nadhani kuingia pale, baadaye imekuja kumlipa, sasa hivi wanafanya vizuri. Lakini Orlando na Kaizer ndio timu zinazofanya vizuri.
Mm.
Sasa leo hii mchezaji kama Siphiwe Tshabalala aende kucheza klabu kama Mamelodi Sundowns, alafu azingue ndani ya Mamelodi, wanamwambia wewe tunakujua, wewe moyo wako uko Kaizer.
Kaizer Chiefs
Ndo Abdurrahman Meziane kamesa ndani ya CR Belouizdad. Kwa hiyo anaambia tunakujua wewe sio wetu, wewe ni kizazi cha Usma, kwa hiyo unatuzingua tu.
Mhm.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana such kind of issues, lakini ndo mchezaji hatari huyo Meziane. Meziane Young Africans wanamkumbuka, alikuwa kwenye finali Usma na Young Africans, alisumbua sana.
Mm. Alifanyaje? Mm.
Abdurrahman
Moja kati ya kitu ambacho unakipenda sana katika uchezaji wake ni kitu gani?
anakaa mtu wa kulazimisha vitu la kuforce hivi linaondoka hivi.
Mm.
Linaondoka, ni kaliba ya Max Nzengeli, lakini Meziane liko direct.
Mhm.
Linaondoka likiamua kukumba watu linapita linaondoka. Afu ni mchezaji ambaye umri umeshasogea kidogo, lakini bado yuko fiti.
Ah.
Meziane yuko fiti, yuko fiti sana, mchezaji mkubwa ndani ya CR Belouizdad.
Mm. Sasa
lakini hata Singida
kwa tunaweza tukasema kwamba kwa mfano kama asipopata nafasi ya kucheza, ina maana inaweza kuwa ni faida kubwa pia kwa Singida Black Stars. We nini geuka huko?
Au unasemaje?
Eh? Inaweza kuwa ni faida kwa Singida Black Stars kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Si ndio yeye hatari zaidi?
Huyu anaujua kuna siku
Ehe. Kwa hiyo na wewe unataka kufanyaje? Mimi nimekuuliza swali tu hapo. Umemtaja Meziane ukasema kwamba ndo mchezaji hatari, lakini kutokana na
yule muone wa Chuga, yule watu wa Chuga.
anaomba mafuta.
Bwana mbona unanichanganyia mada? Chuga kafanyaje?
Chuga Nesta akakutia maneno.
Nijibu kwanza hii. Ha, nijibu hiyo. Inaweza kuwa faida kwa Singida Black Stars.
Nishachoka ujue.
Pole, nijibu hiyo.
Faida kwa Singida, hata kama akiwemo Singida anashinda mechi hiyo.
Mhm. Kuna nasema Singida anashinda mechi. Ni kitu gani ambacho umekiona kwenye kikosi cha Singida Black Stars?
Singida ni hatari kuliko wale.
Hatari ya Singida iko eneo gani?
Singida si bingwa wa Afrika Mashariki na Kati, CECAFA.
Mhm. Mhm. Kwa inatosha kusema kwamba yeye ndo anakwenda kumfunga wewe?
Singida ni favorite sana, wanachapa wale Belouizdad wanachapa pale pale kwa chuma tatu sijui chuma tatu mbili.
Mm. Nipe sababu Mzinga, wewe ni mtu wa boli. Nipe sababu, faida ya Singida iko wapi?
Sababu ziko nyingi tu.
Ehe, ndo nipe.
Singida kwanza timu limekamilika, lina michezaji mingi heavyweight kuliko hata Belouizdad.
Ehe. Ambao ni wakina nani?
Yaani when it comes to
Mhm.
profile yao.
Mm.
Unajua maana profile?
Mhm.
Ule wasifu wa wachezaji. Singida na mchezaji mingi mikubwa kuliko wale.
Kama wakina nani?
Wewe Chama mjue.
Ehe.
Mambo mengine wewe Chama mjue.
Eh. Ah, ah, hapana.
Chama mafanikio makubwa ya Chama najua ni nini?
Ehe, ni yapi?
Kacheza semi final ya Champions League 2016 akiwa na Zesco.
Mm. Mhm.
Zesco United Al Ahly semi final hiyo. Clatous Chota Chama yuko pale. Chama Idris Mbombo Ilunga, unamkumbuka?
Ndio.
Alikuwa yuko pale. Kwa hiyo ni lichezaji likubwa. Ushafahamu?
Mhm. Mm. Ukiacha Chama.
Wako wengi, wengi haya
Sio juu hapa
ma Anton Trabi and Kofi Sirel wamecheza mpaka semi final ya Confederation.
mnyama
Hii michuano semi final wamecheza.
Ndio.
Afu ana golikipa anaitwa Amas Obasogie, juzi amefanya maajabu hapo.
Maajabu gani ilikuwa?
Hakuwepo Rabat pale.
Alifanyaje?
Jana hujaangalia mechi eh?
Alifanya fanyaje? Si ndio unanikumbusha?
Jana mechi Nigeria na DRC.
Eh.
Amas yuko nje amekaa hivi.
Ehe.
Anaangalia dudu linavyoendelea. Wale wauni mechi akielia na mtungua yule kipa wao, wakaenda penalti penalti. Amas kakosa ubingwa, kakosa nafasi ya kwenda kwenye playoff Intercontinental.
Mm.
Amerudi anajua kujoin na Singida.
Mm.
Lichezaji la Nigeria national team. Unajua Nigeria? Nigeria ni kubwa kuliko Congo ujue.
Mhm.
Au hujui?
Si ndio unasimulia Mzinga?
Usikuta hujui.
Ah, inawezekana najua lakini nataka unijuze zaidi.
Nigeria ni likubwa. Yaani Nigeria, yani Congo kafunga matimu makubwa matupu. Cameroon ni mkubwa kuliko Congo.
watu wa bara na bara.
Mm.
Nigeria ni mkubwa kuliko Congo kwenye football.
Mhm. Kwenye makaratasi.
Sema hivyo ukiwa unavimba.
Kwenye makaratasi sasa hiyo.
Yaani hamna mtu atakuquestion kwenye makaratasi.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Makaratasi, profile, kuna vitu vingi sana, mafanikio.
Mhm.
Inakuja maana
Au Nigeria washinda World Cup kadhaa, Cameroon washinda World Cup kadhaa. Congo kaenda moja ndio anatafuta ya pili hapa sasa hivi.
Mm. Toka mwaka 1974
Wanatafuta pili uko wapi 74?
mie tena. Mm.
Upo kwenye karanga na Chingwe. Karanga zako hazijapandwa.
74 Mzinga.
Hazijapandwa.
Kwamba mimi nilikuwepo hapa. Kwa hiyo tuseme yote kwa yote tutarajie bonge moja la mechi.
Singida.
Mm.
Singida tena kutoa mechi. Tena kutoa mechi.
Mm.
Horso Mwaku Malanga.
Basi haya. Mhm. Kafanyaje?
Naenda kuatia nyama pale. Chuma ya kichwa. Kuna mechi moja nilikuwa pale pale Algiers.
Eh. Ah.
Ilikuwa Belouizdad na Mamelodi. Sasa nini?
Ehe, ilikuwaje?
Sasa da nini?
Ah, yani nilikuwa sijui, yani unaona hivyo eh?
Amekutamania jamani, amekuonea wivu
Yani
Ulikuwa hujui?
kakutamania.
nilikuwa sijui.
Na hiyo vitu utakiwa, yani hivyo vitu utakiwa kuvisema sema. Kwanza nishaga hivi.
Ah. Ah.
Ah.
Hapana, simulie ilikuwaje?
Hivyo vitu utakiwa kuvisema sema.
Nisimulie bwana Mzinga.
Hata wewe sometimes wewe ana, wewe na nani?
Mm.
Jeni.
Mm.
Wewe kuna muda unapata hela.
Kwani ana imetokea wapi?
Mhm.
Ana.
Si ndo ninaposhangaa.
Ana
Ehe.
Basi basi,
Nikipata hela inakuwaje Mzinga?
Diana.
hahitaji di mbili.
Diana ni huyo hapo sasa.
Ndo Diana ndo
Ah, ila mi sio ana hahitaji di, yaani haitoi
Diana hiyo. Ukitoa D. D means remove. Ile D means remove Kifaransa.
Sasa Mzinga na wewe nisimulie ilikuwaje?
hainani, hahitaji di mbili.
We Mzinga, nisimulie ilikuwaje hiyo game ilivyochezwa ilikuwaje?
10 na dakika
Eh? Sasa unamnong'oneza nini? Mi nisimulie.
Bado tu.
Eh, bado nisimulie.
Bado nga?
sasa chama la Yanga wako onekani
Bado. Sikiliza. Sasa ulikuwa unatoa story ambayo ni nzuri, mimi imenivutia hiyo story yako. Umeona? Yaani imenivutia hiyo story yako nikatamani nijue ni nini ambacho kiliendelea kwenye hiyo mechi.
Wana watalii wale kwanza.
Nimewaona ndio. Natamani unisimulie nini ambacho kiliendelea kwenye huo mchezo.
Ila wazungu bwana, safiri unachomekea, unanunua viatu vipya wala nini. Waangalia wale wanaosafiri.
Simple yani, wako na vislippers.
Mtu ana slipper tu za kuingia toilet.
Eh.
Kavaa na kipensi tu hivi kieleweki.
Mbona vya kuingia toilet jamani?
Kaingia hivyo hivyo.
Kwani wewe huwezi kuvaa vislipa tu
Yaani anajisema hapa
Wale Warundi wale
nyumbani?
kanunua koti jipya, suruali mpya,
magumu wale.
Mm.
angalia viatu hivi, kisa tu anasafiri.
Hamna kitu kipi hapa. Hamna kitu. No, nimesema sisi watu utamaduni wetu wa Kiafrika.
Ukitaka kusafiri upendeze, yani unachomekea nini, yani most of us unachomekea nini nini. Kwa mfano kama mimi si mshamba toka Kilwa huko. Kilwa pia unasafiri, tumesafiri umevaa pensi.
Jamani.
Uvae
Usitani.
wewe hamna safari hapo. Safari uvae vizuri nini.
Utapishana na fursa mwanangu, vaa hivyo hivyo.
Sasa angalia wale. Wamevaa vile. Ndio wamevaa na wanafika.
Ndio. Kwa hiyo ulifikiri afiki?
Wanakoenda wale wanafika.
Mzinga, turudi sasa kule uwanjani. Nisimulie. Kwanza ulikuwa unamuelezea kuhusiana na Horso Mwaku. Ulikuwa unasema kwamba atafunga si goli la kichwa. Kwani anasifika kufunga magoli ya kichwa eh?
Waulize Flambeau du Centre. Waliwatandika bao la kichwa.
Pale Azam Complex Chamazi.
Au sawa.
Hiyo nakumbuka.
Basi. Belouizdad ndio.
Alafu kuna mwamba mwingine pale, kuna mwamba mwingine pale anaitwa Idris Diomande naye.
Kwa hiyo ile ni muendelezo.
Idris.
Alafu kuna mtu anaitwa Gego, unamjua Gego?
Khalid Gego huyo mtaalamu.
Basi sawa. Gego na mgusa huyu. Gego na mgusa. So vitu vyako vya Kizanzibari vyote unaweka hapa.
Ah, si vijana wangu wale.
Wakaenda Simba na Yanga tu ndo. Lakini kwingine wengine hapana.
Kwa nini?
Pasi ya wapi?
Vijana wangu wale.
Bila Adinyo. Ngome nakaa hapa ile.
Vijana wangu wote wale. Wanapiga kazi sio?
Kwa Wazanzibari na kukubali. Wewe vijana wa Unguja wanakujua wote.
Hivi ngoja nikuulize swali, Morris Chukwu wakati ameanza kucheza Singida hakuwa anacheza kama beki, lakini sasa hivi anacheza kama beki.
Wananijua wote?
Unamuonaje?
Wamemtransform wampeleka kwenye backline ambayo kocha aliona kuna challenges kwenye backline.
Lakini ni nafasi anaocheza vizuri kuliko ile ya kwanza labda.
Anacheza vizuri na ndio maana yani kabla ya hiki unachokiona walianza kwenye uwanja wa mazoezi. Walimwangalia mazoezi na kuona Yesu ana mudu kucheza katika ile eneo, wamemrudisha pale. Anacheza kwenye hilo eneo, anacheza vizuri sana. Hiyo inatokea tu, inatokea wachezaji wengi tu, mchezaji sio position yake afu anampeleka na anazima ile ile. Sadali Pangile sio striker, lakini walikuwa anampeleka pale na anafunga. Kwa akampandisha tu pale pale kwa anacheza pale pale. Ile striking force. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa Chuku anakwenda kucheza pale partnership ya KA na yeyote atakayepangiwa, kama ni Anton Trabi,
Na yoyote anacheza naye
yeyote anacheza na Chuku. Ameprove yuko pale, yuko vizuri. Yeah. Ability, ana nguvu, anaweza kupiga pasi, a good defender, a ball player. Ukiwa ili uwe beki mzuri inabidi uwe ball player.
na ni defender anayefunga
Anafunga yeye, mtu wa kunyosha. Anafunga ya Trabi, anafunga zaidi. Trabi linasogeaga kule juu kule. Fanya masiara.
kama mwako.
Alimfunga Pavel Zila. Unamjua Pavel Zila? Unamjua? Itikia kwa nguvu, unamjua? Acha kuwa na aibu kama hujui sema simjui.
Nitikie kwa nguvu nini? Kwani nimesemaje?
Walifanya hivi hivi nini?
Kwa nini nimesemaje?
Unamjua umjui?
Sasa hiyo maana yake ni nini?
Unamjua?
Ah, hiyo maana yake ni nini?
Maana yake unamjua.
Ehe, kwa unataka kufanyaje?
Pavel Zila.
Ehe.
Nipige kofi mkinitajia Pavel Zila golikipa wa nchi gani? Nchi, taja nchi. Sio timu, nchi.
Haya, tupe ya papa.
Kwa unanipiga kibao? Unanipiga kibao?
Anipige mimi kibao ukinitaja Pavel Zila.
Ah, mimi nakuonea huruma, sitaki.
Pavel Zila alikuwa golikipa wa APR kwa muda mrefu. Alafu season iliyopita APR akamtia maneno sana, ikaonekana kama APR Rwanda.
Apere ndo nchi gani? Ah.
Ikaonekana kama huyu ameusha huyu. Akatoka sasa akaenda Rayon Sport. Kufika Rayon Sport, sasa ndo nataka niwathibitishie kwamba mimi ni Nyanda. Haya, Trabia akamweka pale Chamazi. Kadaka hivi mpira karudisha ndani.
Waya.
Waleta kadi.
Walete kadi.
Take it or leave it, expensive shit.
Sema Mzinga siku hizi una improve English. Au ni kwamba hujawahi kuwa na broken English?
Wewe lini wewe kuniona naongea? Yaani hilo swali lako na unaniuliza au msemo wako na wewe lini umewahi kuona mimi nazungumza Kiingereza au Kiingereza changu kidogo au kikubwa, lini umeniona?
Sina kukutaga tu, inakuwaga ni off mic.
Wapi?
Si off mic, sijawahi kuwapelekea watu.
Wewe Kiingereza unajua? Unajua Kiingereza?
Ya, mimi najua.
Sasa unajua?
Yes.
Tuongee.
Tuongee.
Okay?
Ehe.
Just pick a bit.
Nimepotea.
Angalia kazi. Yaani ndio unaanza kujifikiria namna hamna kibwana, hamna kizungu hapo na kutupa.
Nataka nakutafutia mada, yaani nilikuwa nakutafutia mada ya kuongelea tuongelee.
Mada gani bwana wewe?